Bado tuko katika kaunti ya Nakuru. OCPD wa kituo cha ama sehemu ya Rongai, kaunti ya Nakuru, Joseph Mwamburi ameishangaza kamati ya uchujaji mjini Nakuru alipotangaza kuwa hana mali yoyote ikiwemo kipande cha ardhi anachosema alirithi kutoka kwa wazazi wake. Akijibu maswali ya wanakamati, Mwamburi amesema ameihudumia idara ya polisi kwa miaka 36 huku fedha zake zote zikitumika kuwasomesha ndugu zake. Kamchemenza anaarifu kwa kina.
Wanachama wa kamati ya uchujaji leo wameachwa vinywa wazi pale tofauti na matarajio yao. OCPD wa Rongai alisema hana mali yoyote kando na gari lake alilonunua mwaka jana.
I beseech you to trust me. That's the truth I'm telling you, sir. I don't have a piece of land.
Amedai kuwa kwa muda amekuwa akishughulikia masuala ya elimu kwa familia yake na jamaa, hivyo basi hangeweza kujipatia mali yoyote. Mwamburi amesema wazaziwe walikuwa maskwota na sasa wamekodisha nyumba mjini Mombasa.
I find it unbelievable that having gone through that background, you have not seen the need not to be a man of straw.
That's why I'm investing in my kids in school.
Anadai kuwa mali aliyonayo kufikia sasa ni gari aina ya Toyota Avensis aliyonunua mwaka jana kwa 800,000. Aidha, amesema alisimamishwa kazi kwa muda wa miaka 4 kwa madai ya ufisadi na kukabiliwa na kesi anayodai ilimgharimu fedha nyingi kiasi cha kumfilisisha. Huku Mwamburi akidai kukosa shamba, DCIO wa Kisumu Jackson Makau Kieti alitakiwa kueleza ni vipi yeye akiwa mzaliwa wa Kibwezi Makueni alipata ardhi katika eneo la Taita na hali wenyeji wa Taita hukumbwa na matatizo ya umiliki wa ardhi.
The land was a settlement, and there is a percentage which was being given to the local people and a portion for other Kenyans.
Afisa mwingine mkuu wa polisi aliyehojiwa ni kamanda wa AP wilayani Samburu Kaskazini, Paul Kiere Muthe, ambaye mbali na kuipa kamati wakati mgumu kuelewa hali yake ya kifedha, aliibua vicheko alipoeleza kuwa wakati mmoja yeye na afisa wake walilazimishwa kukama ng'ombe katika afisi ya PC mjini Nyeri.
Mimi nilisema sikamui. Tuliona wakati mambo ilileta shida tulikamua maji. Wakati maji ilizidi unga tulikamua.
Kamati hiyo imehitimisha vikao vyao Nakuru kwa kuagiza OCPD wa Rongai Joseph Mwamburi afanyiwe uchunguzi kubaini iwapo hana mali yoyote jinsi alivyodai. Kamche Menza, KTN Leo, Nakuru.